Amen. Amen. Leo tunazindua harambee. Sasa najua huwa wakati mwingine wakati wa harambee, unajua watu wanapungua pungua kanisani, wengine wanaumwa hata bila kuumwa. Unajua kuna kuumwa bila kuumwa, eh? Wengine anasema na mafua na pua inauma, sijui na kitu gani. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kama kuna eneo la kuteka baraka, si kama unasikia kitu ninachosema. Kama kuna eneo la kuteka baraka ni wakati wa kumtolea Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Unajua kila ninapokwenda ninakuta jambo la kuchangia. Unajua ningeweza tu kusema kwamba ngoja tu nikae nyumbani nisikutane na hicho kitu. Lakini ninakwenda kwa imani. Na kuna wakati nasema ninatoa shilingi fulani kwa imani, sina hata 10 hiyo siku hiyo. Na mambo ni mengi. Lakini utamshangaa tu Mungu kwamba anatoa uwezo, anaweza kuchangia. Amen. Mwahidi kwamba Mungu nitafanya, alafu mwambie Mungu naomba ni wewe nimekuahidi, angalia nisije nikaibika. Mungu atatokeza namna mbalimbali za wewe kuondoa nadhiri, na kwa njia hiyo na unabarikiwa. Kwa nataka niwatieni moyo, asije mtu akanyong'onyea. Na nimefikiri sana kwa nini leo watu wame baridi, nikajua kumbe ni kuna kuzindua harambee. Watu wanakuanga wapole. Uwe mchangamfu tu kwa sababu unamtumikia Mungu. Amen. Amen. Unajua kazi ya kiongozi ni kuonyesha njia. Mimi sikuja kujichekesha hapa, watu wa Mungu. Nimekuja kuonyesha njia. Sijaja kuuza sura hapa. Nataka niseme kulingana na katiba yetu ya dayosisi inasema hivi, marufuku kutumia flashi sio kitu gani ibadani. Watu waimbe kwa midomo yao wenyewe. Kama hawezi kuimba, keti kimya. Usije mkatuwekea flashi, au basi kama mnatuwekea flashi, ninyi mtuwekee flashi, ninyi mkae kimya, tusikilize flashi iishe. Na hii sisemi kwa kupapasa macho, naisema kwa sababu si mmenipa uwezo wa kusema. Mlisikia askofu kazi yake ni kuuza sura, kazi yake ni kusimamia kazi ya Mungu, sio mambo yaende kama yanavyotakiwa. Halafu mnacheza cheza namna hii. Hii ndio namna ya kuheshimu madhabahu. Swala la ushoga na usagaji ni swala linalosukumwa sio kwa maneno. Moja ni roho, ni roho kamili. Lakini la pili ni jambo linalosukumwa kwa fedha. Bila shaka wanataka jamii zetu hizi ziharibike na kusiwepo tena na kuzaa na kuongezeka. Naomba tuwe makini watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno anasema mimi ni wewe ni mwanamke mzuri kuliko wanawake wote duniani. Hajaenda hata hapo Isikizi akaona na wanawake wengine walioko hapo. Usiridhike na hayo maneno anapokuja mtu unayetamani awe mwenzi wa maisha, uwe mwangalifu sana. Chunguza vya kutosha ili uwe na hakika na mtu ambaye atakwenda kuwa partner wako wa maisha. Lakini pia nataka niseme nyinyi akina mama, ninyi akina mama mna huruma na kupitiliza. Umezoea kupigwa, unapigwa tu kama ngozi, alafu unavumilia, unasema sasa mimi nitaenda wapi? Nitaacha watoto. Mwisho wa siku unamuelewa jini, sio? Nataka kusema ulimwengu wa kupigana ulishapitwa na wakati. Pigeni makofi. Ulishapitwa na wakati. Tujenge utamaduni wa Kuonyana kwa upendo. Tabia ya kumdunda mwenzako ni tabia chafu kabisa. Sasa angalia, huyu amemng'oa meno, amemtoboa na mawe, sasa yuko polisi na atakaa ndani, na wengine wameua. Mimi nataka niseme pamoja na kuacha hiyo tabia, lakini ninyi akina mama ukishaona kwamba sasa ni tabia ya kupigwa kila siku, usiendelee kuvumilia kwa sababu ya watoto. Hao watoto watakuwa watakufuata, sio? Ni afadhali utoe taarifa, utoe taarifa, utoe taarifa kwa vyombo vinavyohusika. Usikae kimya, unadundwa tu, unadundwa, alafu unafikiri ni sifa. Hata hiyo anayosema Mama Kiziga hapa Wamasai, na sisi tumeacha hiyo tabia. Bwana asifiwe. Tumeacha. Ikitokea mmoja anayefanya hivyo anashughulikiwa vizuri sana. Si vizuri kuendekeza hii, tunawaumiza na ninyi mnaumizwa, mnakaa kimya mpaka wengine mnang'olewa macho. Tuache hicho kitu, hakipendezi. Bwana asifiwe.